Kwenye utamaduni upi. Lazima tuzijue principles za kiroho za kwetu ambazo tutaishi kwazo regardless tuko utamaduni gani, tuko environment gani, tuko mazingira gani, tuko kwenye aina gani ya watu. Lazima ujue wewe kanuni za kiroho za kwenu zinazoweza kukupa kusimama imara katikati ya tofauti, ili usibadilike. Wewe ndio ubadilishe wengine kwa nguvu ya neno la Mungu. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Okay, ni saa 4:15. Tutakwenda mpaka saa 5:15. 1 hour. Kitu kizuri sana tunakwenda kujifunza usiku wa leo. Kesho asubuhi kwenye ibada tutakimalizia. Amen. Nataka nikuandae kwa ibada maalum ya kupokea mwaka mpya kesho na namna ambavyo tutautumia mwezi wa kwanza kwa ajili ya kumiliki na kutawala mazingira yote na miezi yote na majuma yote na siku zote zilizoko mbele yetu katika mwaka mpya. Iko siri kubwa katika kutambua kanuni ya mwezi wa kwanza au kanuni ya juma la kwanza au kanuni ya siku ya kwanza ya juma au kanuni ya saa ya kwanza ya siku. The principle of the beginnings, kanuni ya mianzo. Very, very important revelation. Kaufunuo muhimu sana na katakusaidia kama kanuni ya kiroho itakayokupa kumiliki na kutawala kwa ushindi mazingira yako. Tuseme wote, kumiliki na kutawala kwa ushindi mazingira yangu. Amen. Tunataka kutawala, sio kutawaliwa. Sema amen. Tunataka kumiliki, sio kumilikiwa. Sema amen. Haya, tunakwenda kujifunza kitu kizuri sana, kizuri sana, na tutakimalizia kesho katika ibada. Sina uhakika kesho, najua kesho ni sikukuu. Sina uhakika kama tunakutana jioni. Nafikiri viongozi mnipelelezee hilo kwa mchungaji, maana si busara kuwanyima watu muda wa kupumzika na kushereheka na kufurahi, ukawajaza watu kanisani tu bila kujali hilo, si sawa. Hata Yesu si alisema bwana harusi akiwepo hamna kufunga? Alisema hakusema? Au mnaniona nimepoa tayari? Sherehe ni sherehe, siku ya furaha ni siku ya furaha. Kwa hiyo kama kesho tutaitoa iwe sikukuu, hatutakutana saa 9 10 ile. Tukimaliza ibada ni pilau pilau, kuku kuku. Mimi hapa tayari nimealikwa humu ndani na familia mbili tatu hapa, kwa hiyo ninatengeneza mazingira ya kwenda kula ndizi mzuzu, firigisi na mapaja ya kuku. Haleluya. Okay, lakini kabla tujatawanyika nitakutangazia kama tuna session ya jioni kesho au tutapumzika. Tukutane Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, na tunahitimisha kongamano letu la fungua mwaka kesho tarehe 5, Jumapili ya tarehe 5. Apewe sifa Yesu. Ubaoni nimeandika nini? 1, 2, 3, maombi maalum ya kukomboa lango la mwaka. Tuseme wote, kukomboa lango la mwaka. Ukisikia neno kukomboa upate picha ya kijeshi, maana kuna kukomboa kibiashara. Kama ulikuwa umeweka rehani mali yako, unaenda unailipia, unaikomboa. That is not the concept here. Hiyo sio dhana ya hapa. Hapa Mungu anaongea military intervention. Unaingia kijeshi kwenda kukomboa lango ambalo limezuia uhuru wako. Sasa wale mnaohudhuria yale maombi ya asubuhi, nimeanza kufundisha namna ya kutumia funguo Za ufalme. Sema wote, funguo za ufalme. Ile ya Mathayo 16, nitakupa funguo za ufalme, milango ya kuzimu haitakushinda. Ukifunga wewe na mbinguni tunafunga, na ukifungua wewe na mbinguni tunafungua, na milango ya kuzimu haitakushinda. Sema amen. Kwa kuna kitu natembea nacho asubuhi kwenye maombi ya asubuhi. Kesho hatutakuwa na hiyo. Kesho ni siku ya ibada ya kawaida, lakini kuanzia Alhamisi tutaendelea. Morning Glory saa 11 mpaka saa 12. Kipengele muhimu sana sana, jitahidi kuwepo, kama vile unaenda kupanda basi la mkoani. 10 umeshaamka, 11 umeingia kanisani. Tunafanya mafundisho kidogo na maombi ya kuombea siku, kuombea wiki, kuombea mwaka mpaka saa 12. Neno na maombi, alafu tu unaruhusiwa kwenda kazini au kwenda nyumbani. Kwa hiyo asubuhi ninafundisha kitu kuhusu Yesu anaongea na Petro, au Petro sasa pale ni sura ya kanisa la Kristo duniani. Anamwambia, nitakupa wewe funguo za ufalme. Mambo utakayoyafungua wewe yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Wewe kanisa sasa na mimi ni lazima tujitambue katika nafasi yetu ya mamlaka ya kutumia funguo ambazo Kristo ametupa kwa ajili ya kudeal na milango ya kiroho. Mtu akikupa funguo amekupa mamlaka kwenye mlango. Mtu akikupa funguo lazima akuonyeshe mlango wake. Kwa hiyo kuna direct relationship ya funguo na mlango. Petro alipokuwa anaambiwa, au kanisa lilipokuwa linaambiwa habari za funguo, lilikuwa linaambiwa habari za malango ya kiroho. Kwa hiyo duniani kuna malango ya kiroho, hatuyaoni kwa macho, lakini yakifunguka unabarikiwa, yakifungwa unahenya. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa Mungu anapokupa funguo, anakupa access, anakupa authority, anakupa power, anakupa mamlaka, anakupa kibali cha kwenda kutumia hizo funguo za ufalme kwenye malango ya kiroho ili kufungua baraka zako na kufunga hila na matatizo ya kuzimu dhidi yako. Milango ikifunguka ya kuzimu ni matatizo mwanzo mwisho. Kwa ni lazima ifungwe katika jina la Yesu. Milango ya mbinguni ikifungwa unahenya, kwa ni lazima ifunguliwe katika jina la Yesu. Jamani, mnanielewa mpaka hapo eh? Sawa. Kwa hiyo mtu wa Mungu asipojua kutumia funguo za ufalme, jina la Yesu, damu ya Yesu, neno la Yesu, roho wa Yesu, jeshi la Yesu, sifa na kuabudu na sadaka, ziko funguo 7. Mtu wa Mungu asipojua namna ya kutumia funguo za ufalme, pamoja na kwamba ni mwana wa agano, ana haki ya kustawi, anaishi maisha ya kuhenya. Ndio nataka nikuonyeshe lango la Misri, lango la nyumba ya utumwa lilikuwa limefungwa, na wana wa agano, wana wa Ibrahimu waliishi maisha sio ya kwao, sio ya kwao kabisa. Na tuna watoto wa Mungu wengi humu ndani tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu, alafu huwa tunajijua kabisa, this is not me, hii si staili yangu, lakini unashindwa kuelewa, mbona mambo hayafunguki, mbona mambo hayaendi, mbona sionekani, mbona nimefunikwa. Umebebeshwa maisha ambayo sio ya kwako. Usiku wa leo ni usiku wa kutoka katika jina la Yesu kwenye maisha ambayo sio ya kwetu. Amen. Very important revelation. Ufunuo muhimu sana sana. Roho Mtakatifu anaenda kukudownloadia. Hallelujah. Maisha ambayo sio ya kwetu kabisa, tumebebeshwa. Sasa usipojua kutumia hizo funguo, nataka nikupe funguo 4 leo, au namna 4 za kutumia funguo, na kesho tutaendeleza kwenye ibada. Itakusaidia sana sana ili uweze kumiliki na kutawala maisha yako. Kwa mfano, Wagalatia, andika Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa 29. Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa 29. Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa 29. Au niweke ubaoni ili Wale ambao pamoja na kwamba nimesema Wagalatia wako kwenye Zaburi, saizi wanatafuta Wagalatia, tusije tukawaacha nyuma. Tuokoe muda ili twende faster faster. Na wengine hawajabeba Biblia kabisa, wamekuja shambani bila nini? Bila jembe. Glory, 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 glory to God. Hallelujah, hallelujah. Wale ambao bado hamjaniletea kadi za mwaka mpya, ofisi bado iko wazi kupokea kadi kwa ajili ya lunch tomorrow. Mwambie jirani umesikia au unajikausha. Muulize umemwalika mwalimu hujamwalika. Ngoja niongee kidogo kuhusu hiki kipengele cha agano. Mungu nisaidie kamda kangu kadogo, lakini naamini nitawarushia hizi notes wale ambao tunawasiliana kwenye WhatsApp. Wagalatia 3:13, 14, alafu tutarukia mstari wa 29. Twende 1 2 3. 1 2 3. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa Yesu alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu anayetundikwa msalabani, ili kwamba baraka za Ibrahim ziwafikie mataifa yote kupitia Yesu Kristo. Na kama ninyi wote ni wa Kristo, ni wa Yesu, basi na ninyi pia mmekuwa watoto wa Ibrahim, na kama mmekuwa watoto wa Ibrahim, moja kwa moja mmekuwa warithi wa ile ahadi. Kwa hiyo msalaba wa Calvary haukuishia tu kwenye msamaha wa dhambi. Msalaba wa Calvary haukuishia tu kwenye uponyaji wa magonjwa. Msalaba wa Calvary pia uliishia kwenye nini? Urithi. Hiki hukisikii sana watu wengi wakikiongea. Inapofika kwenye kazi ya msalaba tunaongea zaidi kuhusu uponyaji wa magonjwa na msamaha wa dhambi. Lakini ubaoni ninataka ujue kwamba damu ya Yesu iliyoshughulika na dhambi ndiyo hiyo hiyo ilishughulika na magonjwa, na ndiyo hiyo hiyo inayoshughulika na umaskini. Maana mambo ya urithi wa baraka za Ibrahim ni umiliki wa nchi na ustawi duniani. Baraka za Ibrahim ni umiliki wa nchi na ustawi wa mwana wa Mungu duniani. Ukisoma Mwanzo 12, nitakubariki utakuwa baraka ya dunia, wewe na uzao wako. Mwanzo 13, Ibrahim akawa tajiri sana kwenye mifugo, akawa tajiri sana kwenye fedha, akawa tajiri sana kwenye dhahabu. Matokeo ya baraka za Ibrahim. Hakuwa tajiri, alikuwa tajiri sana. Leo wanamuita tycoon. Tycoon ni tajiri aliyepitilizia, yaani hata hana uhakika na idadi ya utajiri wake. Anaweza akawa anaendeshwa hivi na dereva wake barabarani, dereva wake ndio anamwambia mzee, unaiona hiyo gari hiyo tunapishana nayo hiyo, chwa, hiyo nayo ni ya kwetu. Mzee anashangaa, hivi na hiyo ni ya kwetu eh? Okay. Yaani ana magari mpaka hayajui yote. Tajiri. Ndio alivyokuwa baba Ibrahim. Sasa Biblia inasema na kama nyinyi ni wa Yesu mmekuwa watoto wa Ibrahim. Mgonge jirani mwambie na wewe yani. Na kama umekuwa mtoto wa Ibrahim, umekuwa nani? Mrithi. Amen. Mgonge jirani mwambie njoo kwa Yesu. Yaani utabadilika.
Kwa lazima uje kwa Yesu kwanza, alafu umsikilize huyu mwalimu anavyoelezea hiyo na ufuate. Haleluya. Hatufundishwi hivi sana. Tunafundishwa tu toba, ungama, twende mbinguni. Nobody, hamna mtu anaongelea sana baada ya toba kuna kumiliki nchi. Tunawaza tu toba kwenda mbinguni. Wakati tunasubiri kwenda mbinguni kuna kodi, wakati tunasubiri kwenda mbinguni kuna ada, wakati tunasubiri kwenda mbinguni kuna mambo ya nauli, wakati tunasubiri kwenda mbinguni kuna mambo ya bili. Unaniambiaje? Kwa hiyo injili haikutuacha kimya. Baada ya toba tunaishije? Baada ya toba tunaposubiri unyakuo au kifo, kuna kustawi, sema amen, na kuna kuishi katika afya, sema amen. Hiyo sasa ndio inaitwa full gospel, injili iliyokamilika ambayo inadili na roho ya mtu na inadili na mwili wa mtu, kwa sababu roho inaishi kwenye mwili jamani. Sasa tusiwaze kwenda mbinguni tukasahau kuna mambo ya nauli nauli na ada ada, kodi na kadhalika. Hiyo na kuweka pause, nitakurudia siku nyingine kwenye hicho kipengele ili uweze kustawi. Lakini kwa nini nimepitia hapa ingawa halikuwa somo langu? Ni pale niliposema kuna wana wa Mungu tunaishi maisha sio ya kwetu. Ni wana wa agano, ni wana wa urithi. Alafu kuna mtu amelipa gharama kubwa sana ili utoke kwenye dhambi, utoke kwenye magonjwa na utoke kwenye umaskini. Utakapokutana naye akiwa na alama za misumari, hata kuuliza tu uliishi maisha ya utakatifu kiasi gani, atakuuliza pia ulimiliki na kutawala nchi kiasi gani. Na kuna watu pamoja na kwamba wana mavazi ya wokovu watapoteza mbingu kwa sababu ya kipengele cha umiliki wa nchi. We nilikupa ngapi? Ulinipa 5. Umeleta ngapi? Nimeleta 5. Akaambiwa vema, mtumwa mwema, ingia. Wewe ulinipa 2, umeleta ngapi? Nimeleta 2. Na we ingia. Wewe mi ulinipa 1, umeleta ngapi? Mzee kweli, mzee wangu nikwambie kweli sijaleta, nilikuwa busy na fellowship. Atakwambia pumbavu, toka nje. Mtumwa mzembe mlegevu. Yule kijana alikosa mbingu si kwa sababu ya zinaa, alikosa mbingu si kwa sababu ya ulevi, alikosa mbingu si kwa sababu ya ushirikina, alikosa mbingu kwa sababu alikuwa hajui kuzungusha talanta. Talanta ni pesa. Ndio maana akaambiwa, kama uliona uko bize, huna muda wa kuzungusha talanta yangu, ungeipeleka talanta yangu kwa watoa riba. Watoa riba ni SACCOS na vikoba. Wao wangezungusha hela yangu, hii hela isingerudi bila cha juu. Mimi si Mungu wa hasara. Mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida. Toka nje. Mtupeni kwenye kilio na kusaga meno. Eti kwenye kilio na kusaga meno ni kibarazani pa mbinguni. Ni mbinguni kwa kibarazani pale. Sasa hiyo story iko pale pale chini ya story ya wanawali wapumbavu. Ni wanawali, wana mavazi ya wokovu, lakini ni hebu sema wapumbavu. Yaani usijidai wa kiroho sana kama vile kusema upumbavu ni dhambi wakati imeandikwa. Kuna watu wananena kwa lugha za wanadamu na za malaika, lakini ni nani? Umeshindwa hata kusema. Huyu alikuwa kati ya mawakili waaminifu wa mzee. Yule mzee alikuwa na mawakili watatu tu, alikuwa na mawakili wengi, lakini the best three, watatu walio bora ndio walioachiwa mtaji wakati mzee anasafiri. Kwa hiyo alikuwa ni kati ya cream ya wafanyakazi aliowategemea sana. Angalia alivyomshughulikia na kumwita mpumbavu. Iko kwenye sura hiyo hiyo ambayo mstari wa kwanza hadi wa 13 iliwapa jina wenye mavazi ya harusi lakini ni wapumbavu. Chapter, sio chapter, paragraph inayofuata ni hao mawakili watatu. Toka nje.
Kwa hiyo usije ukabobea sana kwenye masuala ya wokovu ukapuuza masuala ya umiliki wa nchi ambayo ndio baraka za Ibrahim. Ukadhani Yesu atakusifia kwa sababu jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima hapa, halafu ulikufa kwenye nyumba ya kupanga hapa. Mtabanana na mwenyewe, mtabanana. Atakuuliza, jina langu nilikupa, damu yangu nilikupa, neno langu nilikupa, lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili, na roho wangu nilikupa, na jeshi langu nilikupa. Kweli kabisa umeshindwa kumiliki nchi na kuwa mtu wa baraka kwenye jamii? Atakwambia na wewe mtumwa mzembe mlegevu. Kwa hiyo ni muhimu tujifunze. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni muhimu tufanyeje? Tujifunze, tusije tukajisahau. Jana na juzi nimeongea sana kuhusu dalili za kurudi kwake Bwana. Sijalimaliza hilo somo, hata sijui tutalimalizaje. Ingawa cha msingi sana sana ni kujua cha kufanya. Hata kama hujui dalili, kama unafanya vitu sahihi, tutakutana mawinguni hata kama hujui dalili. Cha msingi sana ni ujue cha kufanya katika siku za mwisho. Sasa somo la leo la ukombozi wa malango ya mwaka ni ufunuo muhimu kweli ambao tunauhitaji kututoa kwenye utumwa. Nataka nitumie mfano wa wana wa Israel walipokuwa Misri. Kabla ya wana wa Israel, hebu fungua Samueli wa pili. Fungua Samueli wa pili. Fungua Samueli wa pili. Fungua Samueli wa pili sura ya 21. Samueli wa pili sura ya 21. Tutakwenda na hili somo mpaka saa 5:15, halafu tutaanza toba. Toba, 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 kwa sababu ni somo la toba kwa makosa na madhaifu ambayo tumekuwa nayo kwenye mwaka uliopita. Amen. Tuombe rehema ili Mungu atupe kibali na neema ya kutembea naye tena kwa upya wa maisha kwenye mwaka mpya. Na ile toba itatuingiza baadaye kwenye shukrani. Tutaendelea na shukrani. Nitakuwa na kuongoza mambo mbalimbali ya kumshukuru Mungu aliyotutendea katika mwaka uliopita mpaka inapoelekea saa 6 tutakapoanza kusikia kelele au tutazianzisha sisi kwa saa yetu. Amen. Tutaupokea mwaka ndani ya maombi, tutaupokea mwaka kwa shangwe na sifa. Haleluya. Halafu tutaunganisha na mambo mengine mawili ya kufanya kuanzia saa 6 hapo labda mpaka saa 6:15. Glory to God. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza, turudi nyumbani kujiandaa na ibada. Atukuzwe Yesu kabisa. Apewe sifa Yesu. Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza. Umefika? Hebu soma kwa sauti 1, 2, 3. Kulikuwa na njaa siku za Daudi. Mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Na Bwana akasema naye akamwambiaje? Ni kwa ajili ya mfalme Sauli, mfalme aliyepita, na nyumba yake yenye damu, ni kwa sababu aliwaua hao Wagibeoni. Sasa wakati Musa anaambiwa kwamba utakapowavusha wana wa Israeli kwenye mto Jordan, uwakabidhi ile nchi, mataifa yote utakayoyakuta uwaondoe: Mhiti, Myebusi, Mkanaani, Mwamori, Mperizi, Mhivi, Mgirigashi, mataifa makubwa 7 yenye nguvu kuliko wewe. Mimi nitakusaidia, utawaondoa. Lakini kuna kabila moja nitataka uishi nalo, kwa sababu walipokutana na Joshua Walinyenyekea, hawakufanya vita, wakapiga magoti, wakavaa nguo za zamani. Kumbe wanatoka hapo tu nchi ya jirani, wakaja na mikate mikavu kama vile wamesafiri siku nyingi mpaka mikate imekauka, kumbe ni geresha tu wapate kuhurumiwa. Ila kwa sababu walinyenyekea, wakapiga magoti mbele ya Joshua, hao nimewakubali, mtaishi nao katika Israel. Lakini makabila mengine yote mtakayoyakuta pale, Mhiti, Mwamori, Mkanaani, Mgirgashi, watoe katika nchi bila kuwahurumia. Sasa baadaye miaka mingi, wakati Israeli wanatawaliwa na Mungu kupitia nabii, hawakuwa na mfalme. Nchi zote za jirani walikuwa na wafalme, lakini Waisraeli tu hawakuwa na mfalme, walikuwa wanatawaliwa na Mungu kupitia nabii. Kwa hiyo hawana ikulu, hawana msafara, hawana raisi. Kwa hiyo wakadai rais. Nabii akaumia. Mungu akamwambia, unaumia nini? Hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Wape Sauli, wape Sauli. Tulikuwa tujaandaa mtu, lakini wape Sauli. Kwa hiyo Sauli akapewa kutawala ile nchi, na aliwasumbua sana Waisraeli sana, akafanya vituko vituko vingi. Kwa hiyo baadaye Mungu akamuondoa Sauli, akampaka mafuta Daudi. Sasa Daudi ameshika tu uongozi baada Sauli, akaanza adhabu. Wana wa Israeli wakaanza kuishi maisha sio ya kwao. Ni wana wa Ibrahimu, ni wana wa agano, wako kwenye nchi ya maziwa na asali, lakini kulikuwa na njaa miaka 3 ya Daudi rafiki wa Mungu mpakwa mafuta. Yani havifanani, havifanani. Tulitegemea tupate mateso wakati anatutawala yule chakaramu Sauli, lakini huyu a best friend wa Mungu, Mungu alimwambia Samueli, achana na Sauli, nimemwona Daudi mtu aupendezaye moyo wangu, paka mafuta Daudi. Tena wakati Sauli anapakwa mafuta, Mungu alisema pamoja na kwamba anapakwa mafuta ili kuwaonyesha Waisraeli wamenilazimisha hili jambo, nataka niwatangazie Sauli ni mtu wao, sio mtu wangu. Kwa hiyo mwaga mafuta kwenye pembe, weka mafuta kwenye kikombe, kwenye chupa. Kikombe au chupa ni man made, kimetengenezwa na mwanadamu. Pembe imetengenezwa na Mungu. Kwa hiyo ukipaka Sauli mafuta kwa pembe ni kama huyo ni mtu wangu, huyo sio mtu wangu. Nataka wajue hilo. Weka mafuta kwenye kikombe. Na wana wa Israeli sijui kama walishtuka kwamba huyu jamaa anapakwa mafuta kwa kikombe. Hawakujali whether ni mafuta, wakakubali tu kwamba tumepata rais, tumepata rais, na sisi tuna msafara, na sisi tuna ikulu. Wakapewa mtu lakini kapakwa mafuta kwa kikombe, ila ni mafuta, ila ni kwa kikombe. Muulize jirani, wewe umepakwaje? Watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta utawajua tu, huyu ni wa kikombe au huyu ni wa pembe. Huwa hawajifichi. Sauli hakujulikana mwanzoni, maana hata alipoonekana alionekana anatabiri kama wana wa manabii, lakini alipoketi kwenye kiti cha ufalme ndio kila mtu akaiona rangi ya Sauli. Wakasema, ya tulimlazimisha Mungu atupe mtu, tunajuta. Hata leo kuna watu wengi wamepakwa mafuta ya utumishi, lakini kwa kikombe. Utawajua tu, msinilazimishe kuongea sana, mtawajua. Yaani unamkabidhi usharika, watu wanapukutika. Wakati kuna mtu mwingine unamkabidhi usharika, anapiga mpaka hema nje, watu wanajaa, wasiosali wanaanza kusali. Utawajua tu watumishi wa pembe na watumishi wa kikombe, utawajua. Mtawatambua kwa matunda yao, matokeo ya kazi. Hiyo you cannot fake, hiyo huwezi kufake. Glory to God. Kwa hiyo Mungu alipokuwa so fed up with Saul, alipokuwa amekerwa mpaka hapa na Sauli, alimuondoa. Sauli akafa vitani. Daudi, Mungu akamwambia Samueli, usimlilie tena Sauli, nimemwona Daudi Mtu aupendezae moyo wangu, weka mafuta kwenye pembe. Haleluya. Nenda kampake Daudi. Nataka kila mtu ajue Daudi is my choice. Daudi ni chaguo langu. Na alipakwa mafuta katikati ya serikali ya Sauli. Sauli bado alikuwepo. Mpaka mafuta mwenyewe aliogopa, akasema, mzee, unanituma Bethlehem? Jamani, Sauli akisikia ataniua. Ndio Mungu akampa mbinu nabii akamwambia, wewe ukiulizwa umekuja kufanya nini, mwambie nimekuja kumtolea Bwana sadaka, lakini hiyo ni ajenda ya juu iliyojificha hapo chini, tunampaka mafuta mfalme mtoto wa Yese. Mbona mnaniangalia hivyo kama vile mlikimbia Sunday school? Hiyo habari hamuijui. Kwa hiyo katikati ya serikali ya Sauli ikiwa bado inatawala, Daudi alikuwa anointed, alipakwa mafuta kuwa mfalme wa Israel kisirisiri. Don't cry, usimlilie tena Sauli, nimemkataa. Kwa hiyo Daudi rafiki wa Mungu, Mungu amejisifia Daudi. Tulitegemea akishika utawala tutafurahi. Daudi ameshika utawala, njaa kali inaingia Israel. It was a confusion. Watu walishindwa kuelewa, what is this now? What is this? Tulitegemea tutahenya wakati wa utawala wa yule yule. Sasa huyu rafiki wa Mungu ndio anaingia madarakani, afu badala ya nchi kuwa na baraka ndio njaa kali inaipiga nchi. Na Biblia inasema mwaka kwa mwaka. Tuseme wote mwaka kwa mwaka. Sema tena mwaka kwa mwaka. Maana yake hilo ni jambo ambalo limekuwa likifanyaje? Likijirudia rudia. Na hapa ninaongea na watoto wa Mungu wengi ambao mmeishi maisha ambayo sio ya kwenu mwaka kwa mwaka. Uchumi ambao sio wa kwako. Na unajua kabisa this is not my status. Hii sio yangu. Lakini it has been like that. Imekuwa namna hiyo mwaka kwa mwaka. Wengine ni magonjwa hayakuachi mwaka kwa mwaka. Wengine ni kupoteza kibali. Unapata kazi ukai kazini. Unapata mahusiano hayadumu. Unapata biashara haiendi. Yani you have no favor. Huna kibali. Unajiuliza, what is wrong with me? Kuna shida gani kwangu? Mbona hii kitu imekuwa mwaka kwa mwaka? Leo tunakwenda kupiga stop katika jina la Yesu. Iko namna ya kupiga stop. Haleluya. Tuseme wote, pigwa stop. Piga stop. Haitajirudia tena mwaka kwa mwaka. Tunakwenda kuchora mstari wa damu ya Yesu leo. Tunakwenda kuchora mstari wa damu ya Yesu leo. Mateso haya hayatajirudia tena, sema Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Au nataka iendelee hiyo hiyo mwaka kwa mwaka? Jamani, mmenielewa? Mmepata ka concept, nimepata tunakoelekea. Kuna namna ya kuzuia mateso ambayo yalikuwa yanafanya unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Ndio nataka nikumegee kidogo. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Apewe sifa Yesu. Sasa angalia. Kila mwaka unakuwa umebebeshwa baraka yake. Kila mwaka unakuwa umebebeshwa baraka yake kwenye maisha ya mtu, kulingana na ratiba ya Mungu juu ya huyo mtu. Kwa hiyo mwaka 2024 kwako, sijui ulikuwa una lengo gani, lakini lengo la Mungu la mwaka 2024 au mwaka huu unaoisha kwako ni tofauti na lengo la Mungu kwangu. Yaani kila mtu hapa Mungu ana ratiba binafsi binafsi na kila mtu hapa kila mwaka. Kwa mwingine labda ulikuwa ni mwaka wa kurudi shule.
Yaani umetafuta kurudi shule kupata scholarship imekuwa mziki, lakini malango yakifunguka unashangaa ufadhili umepatikana, unashangaa ruhusa imepatikana, unashangaa chuo kimepatikana, unarudi shule mwanangu. Amen. Kwa mwingine labda ulikuwa ni mwaka wa kumaliza shule, yaani lango lisipofunguka mjukuu hata kukuta bado unafanya assignment. Unairisha tu mwaka, profesa, siwezi tena na mwaka huu jamani. Unairisha graduation, unairisha graduation. Kumbe katika ulimwengu wa roho lango lako, lango limefungwa. Sasa ndio utaelewa kwa nini Petro anakabidhiwa funguo za ufalme. Jamani, kazi ya funguo ni nini? Kugeuza mboga. Jamani, kazi ya funguo nini? Kuandika notes. Kazi ya funguo ni nini? Milango. Amen. Kwa hiyo kuna issues in life, kuna mambo kwenye maisha muhusika asipojua dhana ya kutumia funguo za ufalme kwenye maisha yake ya kila siku, anaweza akawa every day ana overlap ratiba ya Mungu maishani mwake. Inawezekana huu ni mwaka wewe wa kumaliza shule, inawezekana huu ni mwaka wa kuanza ujenzi, au inawezekana huu ni mwaka wa kumaliza ujenzi, au inawezekana huu ulikuwa ni mwaka wewe kuingia kwenye ndoa, au ulikuwa ni mwaka wa wewe kupata mtoto na umesubiri sana, au ulikuwa ni mwaka wa kupona ugonjwa, au huu ndio ulikuwa mwaka wa mwenzi wako kuokoka, au mtoto wako au mzazi wako. Kila mwaka unakuwa na a special assignment, godly assignment, divine assignment. Kila mwaka unakuwa na title yake, unakuwa na reason yake, unakuwa na purpose yake, unakuwa na sababu yake ya kuwepo, tofauti tofauti kwa wewe na mimi na jirani yako hapo. Utaiona hiyo kwenye Zaburi 60 mstari wa 11. Soma Zaburi 60, iko baoni. Zaburi 60 mstari wa 11. 1, 2, 3. Umeuvika mwaka taji ya wema wako, na mapito yako au njia zako zinadondoza nini? Zinadondoza asali, zinadondoza wema, zinadondoza uzuri, zinadondoza baraka. Angalia maneno ya Yesu kwenye Luka sura ya 4, Luka sura ya 4 mstari wa 18 kwenda mstari wa 19. 1, 2, 3. Roho wa Bwana Mungu yuko wapi? Yuko juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona tena, na amenituma kuwaacha huru waliosetwa, na amenituma kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Unaitwaga nini mwaka wa Bwana uliokubalika? Mwaka wa Jubilee. Miaka yote iko sawa, lakini kila mwaka wa saba katika Israeli ulikuwa ni mwaka wa Jubilee. Na kwenye huo mwaka kulikuwa na mambo kadhaa lazima yafanyike. Machache nimeweka ubaoni. La kwanza, waliofungwa wote ndani ya nyumba na kwenye magereza ya serikali wanatakiwa wafanyeje? Wafunguliwe. Hiyo ilifanyika kwenye the year of Jubilee, mwaka wa kufunguliwa, mwaka wa kuwekwa huru. Halafu pia nchi ilitakiwa kufanyaje? Kupumzika. Hakuna kulima mwaka wa saba, nchi ipumzike. Kwa hiyo lazima mwaka wa sita ulime dabo, uvune dabo, uweke akiba dabo, mara mbili, kwa sababu mwakani hamna kulima. Kwa hiyo lazima uwe na akiba ya kutosha. Halafu wanyama waliokuwa wanafanya kazi, ngamia, punda, ng'ombe wa kilimo, na wenyewe wafanyeje? Wapumzike. Halafu kama kuna mtu unamdai, chana karatasi ya madai mbele yake. Yaani mtafute mzee Mwasakafyuka, uko wapi? Niko hapa soko kuu, nakuja. Unachukua na mashahidi wawili watatu, Unamwambia mzee Mwasakafyuka, si unajua na kudai 350,000? Ndio. Chwa chwa, deni limekwisha. Sio kwamba umenilipa, ni agizo la Bwana. Mwaka wa saba ni mwaka wa kufuta madeni katika Israel. Sio ombi, sio ushauri, sio pendekezo. It was a command, ilikuwa ni agizo. Sasa sina uhakika hivi watu walikopa makusudi mwaka wa sita, mkopo wa miaka 5, huku akijua kabisa mwakani ni mwaka wa kufuta nini. Sina uhakika hiyo kitu walicontrol vipi, lakini Biblia inasema mwaka wa saba ni mwaka wa kufuta nini? Madeni. Kwa hiyo kila mwaka huwa una sababu yake ya kuwepo. Sasa kwenye Mwanzo 15, mstari wa 12 hadi 14, Mungu anamwambia Baba Ibrahimu, watoto wako watakaa utumwani Misri at a period of 400 years, katika kipindi cha miaka 400. Watoto wako watakaa utumwani miaka 400, uzao wako. Lakini mwaka wa 400 nitawatoa wakiwa na mali nyingi. Mnakumbuka nilivyoanza somo nimesema wokovu si roho tu my dear. Wokovu ni mpaka mwili. Tunaposema full gospel ni injili inayogusa roho, nafsi na mwili. Sio hii injili inayoegemea upande wa rohoni tu kwenda mbinguni wakati hujui utalipa nini ada ya mtoto. Hiyo sio injili kamili. Kwa hiyo Mungu akasema nitawakomboa kutoka nyumba ya Misri, lakini pia nitakomboa uchumi wenu. Una miaka 400 hujalipwa, we hujalipwa, babako hajalipwa, babu yako hajalipwa, baba yake babu yako hajalipwa. Nimewatengenezea mazingira usiku wa leo, mtalipwa leo usiku huu mtalipwa. Nitapiga kila nyumba ya Misri, na huo utiisho nitakaoutengeneza kesho asubuhi ukigonga kwenye mlango wa nyumba yake ukamwambia nilipe mshahara wangu na wa baba yangu na wa babu yangu na wa baba yake babu yangu, wataingia ndani, watabeba hazina zao, watazisukumiza kwenye vifua vyenu, mtatoka kwenye nyumba ya utumwa na utajiri mwingi. Nasema utatoka na utajiri mwingi. Nasema utatoka na utajiri mwingi. Tunakwenda kutoka usiku wa leo kwenye mwaka uliopita na kuingia kwenye msimu mpya. Sema amen. Na tunatoka na mafanikio ya rohoni na mafanikio ya mwilini. Injili sio roho tu, injili inagusa mpaka mwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, roho inakaa kwenye mwili. You are not that spiritual unapo ignore the physical. Hapo nimenena kwa lugha. Nasema hivi, wewe sio wa kiroho sana unapopuuza ya mwilini na kujali ya rohoni. Aliyeumba roho ndiye aliyeumba mwili. Hapo naongea na walokole waliopitilizia hapo. Kuna hiyo problem ya kuegemea sana rohoni mpaka unasahau kulima. Wengine wanasahau mpaka kuoga. Hivi unajua uchafu ni dhambi? Unajua parapanda inaweza ikalia ukaachwa kwa sababu hujaoga. Haya, turudi kwenye somo letu. Nilikuwa nimechepuka kidogo. Nilikuwa nasema hivi, mwaka wa 400 mtatoka na utajiri mwingi. Lakini hivi unajua wale jamaa hawakutoka mwaka wa 400. Kutoka sura ya 12 ilikuwa ni mwaka wa 430 ndio Israeli wakatoka utumwani. Wamekaa utumwani miaka 30 overtime. Wamekaa kwenye magonjwa overtime, wamekaa kwenye madeni overtime, wamekaa single overtime, wamekaa bila mtoto overtime, wamekaa bila ajira overtime. Yani ulitakiwa kuwa ushaajiriwa wewe, ulitakiwa kuwa ushaanzisha biashara wewe, ulitakiwa kuwa ushaanza ujenzi wewe, ulitakiwa kuwa ushatoa vitabu wewe, ulitakiwa kuwa usharudi shule wewe. Kuna kitu kimekuchelewesha hapa njiani.
Kinakwenda kuvunjika leo katika jina la Yesu. Usiku wa leo ni usiku wa kutoka. Amen. Wewe nifuatilie vizuri, just follow me, it's getting better. Nifuatilie tu vizuri pole, nataka nikupe hatua wana wa Israeli walifanya nini wakatoka. Mungu akawaambia, nimetengeneza mazingira ya utiisho juu yenu. Nimepiga mauti kila familia ya Misri. Sasa pakikucha, nendeni kwenye milango yao mkatake, sio mkaombe, mkatake mishahara yenu. Walipogonga ngi ngi ngi, wakasema tunataka malipo yetu. Huyo anayeongea na wewe ndiye amesababisha mauti kwenye kila nyumba. Utamgunia. Walikimbia ndani, walibeba fedha, sio pesa, fedha, yani madini yanaitwa silver. Walibeba madini yanaitwa bronze, shaba. Walibeba madini yanaitwa gold, dhahabu. Wewe hujawaza, wako jangwani, Mungu anamwambia Musa, mnijengee hema na sadaka ya kwanza ninayotaka ni gold, sadaka ya pili ninayotaka ni silver, sadaka ya tatu ninayotaka ni shaba. Hujawahi kujiuliza walitoa wapi gold, silver na shaba jangwani? Kabla hawajatoka, Mungu aliwatengenezea mazingira ya kuzipata, ndio akadai sadaka. Mungu hawezi kukwambia utoe usicho nacho. Anakupa kwanza, alafu anakudai sadaka. Kwa hiyo ukisoma Kutoka 25, Mungu anamwambia Musa, hii ndio sadaka ninayoitaka kwa wana wa Israeli kwa ajili ya hema. Kwanza dhahabu. Wanazo. Si nimewapa siku wanatoka. Injili ni bure, lakini miundombinu ya kutunza hema na meza ya dhahabu is very expensive. Kwa hiyo Mungu atakutajirisha kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Sababu ya kwanza ya kutajirishwa kwako ni kazi ya Bwana. Kama ulikuwa hujaelewa, jua leo. Utafuteni kwanza ufalme wake, na hayo mengine nitafanyaje? Sio nitawapa, nitawazidishia. Maana yake nitawapa katika ziada. Na Mungu akupe kwa ziada kuanzia leo. Na Mungu akupe ziada kuanzia leo. Na roho ya ziada itembee na wewe. Uwe ni mtu wa ziada ziada. Ziwe zinabaki baki ili uzidi katika fadhili, fadhili, ukarimu. Mwibaji asiibe tena, bali afanye kazi apate kitu cha kumgawia muhitaji. Mungu anataka uwe na ziada. Pokea roho ya ziada kwa jina la Yesu. Pokea kibali cha kuwa na ziada kwa jina la Yesu. Ziwe zinabaki baki katika jina la Yesu. Sio zinakwisha kabla mwisho wa mwezi. Yaani ziwe zinakutana na zimebaki. Hapo ndio utaweza kuweka akiba vizuri. Apewe sifa Yesu. Sasa kuna watu wamekaa kwenye madeni overtime. Kuna watu wamekaa kwenye ugonjwa overtime. Kuna watu wamekaa kwenye ugomvi overtime. Ninakwenda kuvunja roho ya overtime usiku wa leo. Tunakwenda kuvunja roho ya overtime usiku wa leo. Amen. Kwa hiyo unaona pale kutoka 400 kwenda 430 nimeweka hata kamstari kekundu kukuonyesha this was not the will of God. Hii haikuwa mapenzi ya Mungu. Ile overtime ile, umeiona ile overtime pale kutoka 400 kwenda 430. Mpango wa Mungu ilikuwa watoke 400. Lakini hawakutoka mwaka wa 400. 410 imewakuta utumwani, 420 imewakuta utumwani. Mpaka Mungu akasema, hao watoto vipi? Mbona hawafanyi wanachotakiwa kufanya? Sasa mimi nikikutana na Ibrahimu kwenye korido za mbinguni, Ibrahimu rafiki yangu, na ananijua mimi ni Mungu nishikae maagano, na nilimwahidi watoto wake watatoka utumwani mwaka wa 400. Hii ni 420. Hivi Ibrahimu nitamsalimiaje kwanza? Mungu mwaminifu nishikae maagano. Akasema hao watoto hao wananiharibia jina. Akamuua Farao mzuri, akamleta Farao mbaya asiyemjua Yusufu, akawatesa mara 7 zaidi. Wakalia, Mungu, hivi Mungu si ulisemaga kwanza utatutoa? Mungu akasema, nilikuwa nasubiri mseme hivyo na nimewasubiri miaka 20, hamsemi.
Mungu hafanyi jambo lolote mpaka awepo mtu akumfanya afanye. Nirudie. Mungu hafanyi jambo mpaka awepo mtu wa kumfanya afanye. Huo ni utaratibu alijiwekea tangu Eden. Tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale. Wao wakatawale. Kwa hiyo anayetawala dunia ni mwenye mwili, Adam. Na ndio maana Mungu alipoona Adamu anamchelewesha, binadamu anamchelewesha, akamvika Yesu mwili, akamwambia Yesu, hebu nenda kaniite. Naona wahusika wananichelewesha. Na Yesu akavaa mwili alipokuja kwetu, akasema, Baba nimefika, ufalme wako uje, lakini siwezi kuja duniani mwanadamu asiponiita, maana nimefungwa kwenye maneno ya kinywa changu, wao ndio wakatawale. Kwa hiyo Mungu hawezi kuingia duniani asipokaribishwa na mwanadamu. Nimekupa funguo. Ukifungua wewe na mimi mbinguni nafungua. Ukifunga wewe na mimi mbinguni nafunga. Usipofunga wewe, madeni, magonjwa, magomvi, mimi mbinguni siwezi kufunga hata kama nilikuwa nataka kufunga. Na usipofungua wewe, mimi mbinguni siwezi kufungua hata kama nilikuwa nataka kufungua. Nimefungwa kwenye maneno ya kinywa changu kwamba wao ndio wakatawale. Kwa hiyo mimi Mungu siwezi kutawala dunia mpaka na mimi niwe na mwili. Ndio maana neno akavaa mwili. Lakini kuvaa mwili kwa neno ni kwa sababu sisi wenye mwili wa kwanza tumemfelisha Mungu. Kwa hiyo wana wa Israeli hawakujua kwamba kuna concept ya kumwita Mungu kutekeleza alichoahidi mwenyewe. Huu mtindo wa kudhani kwa sababu imeandikwa Mungu atafanya, my dear, utasubiri sana. Lazima ujifunze kuchukua the promises of God, ahadi za Mungu, kuzifanya halisi. Tuseme wote, ahadi ziwe halisi. Sema cheki iwe keshi. Hundi iwe taslimu. Kuna namna. Usiishie tu kusoma na kusema ahadi nzuri hii, tumwamini Bwana. We utasubiri sana. Ukiiona ahadi ya Bwana, jua kuiatamia kimaombi kama kuku anavyolalia yai. Pray for God's promises. Ombea ahadi za Bwana. Sasa hao Waisraeli walikuwa wanasema atatutoa, atatutoa. Mungu ni mwaminifu, anashikaga maagano yake. Wanamsubiri Mungu na Mungu anawasubiri wao. Kwa hiyo wote wawili wanasubiriana. Hawakujua hiyo kwamba Mungu hafanyi jambo mpaka awepo mtu akumfanya afanye. Kwa hiyo ikabidi Mungu awafinye. Walipofinyika wakalia na kumkumbusha Bwana, ndio Mungu akamwambia Musa, twende, nimesikia nini? Kilio. Ndio akawatoa, lakini tayari miaka 30 imepita. Na isiyo hivyo kwako na kwangu kwa jina la Yesu. Sasa unaona miaka kadhaa baadaye walipokombolewa wakaingia kwenye nchi ya ahadi, wakaishi Israeli miaka mingi, wakajisahau, vizazi vya mbele wakajisahau, wakamtenda Mungu dhambi, wakaanza kuabudu miungu. Yeremia akatumwa akawaambia nitawachapa. Wakamshika Yeremia wakamtupa kwenye shimo lenye mavi ya nguruwe ya moto. Yeremia akaungua, lakini akiwa kwenye shimo la mavi ya nguruwe akawatabiria, akawaambia nitawafinya wanangu msipogeuka. Wakamtoa Yeremia wakamtupa jela. Akiwa jela Yeremia akatabiri tena, mtaenda utumwani sasa na mtakaa utumwani miaka 70. Wakamdharau, lakini baada ya miezi kadhaa wakaenda utumwani kweli. Wakiwa utumwani wakamkumbuka Mungu, wakagalagala, wakavaa magunia, wakafunga, wakatubu, wakamtuma Yeremia, tusamee, nenda kwa Mungu mwambie tumekoma, atutoe. Mungu akasema, Yeremia, hao wamenikera, nimeamuru miaka 70, geuza. Yeremia akarudi akamwambia Mungu amesema miaka 70. Wakasema hapana, tunamjua Mungu wetu ni Mungu wa rehema, rudi. Yeremia akarudi tena kwa Mungu, Mungu wewe ni Mungu wa rehema, si mwepesi wa hasira, watoto wako wametubu, wamekoma. Mungu same. Mungu akavua mawani akamwambia Yeremia, nisikilize, Hata akifufuka Musa rafiki yangu na Samueli rafiki yangu akaomba kwa ajili ya hao watu, sitawasikia. Nimeamuru miaka 70 nge, itakuwa 70 nge. Anayetaka kujenga ajenge, anayetaka kuoa aoe, anayetaka kulima alime, hamtatoka mpaka mwaka wa 70. Case closed, king. Na usirudi kwangu na hiyo ajenda. Kwa hiyo wakaacha kumwomba Mungu, wakalala utumwani miaka na miaka. Danieli anasema kwa kusoma, hiyo ni sura ya 9 sasa, kwa kusoma vitabu vya Yeremia nikagundua huu ni mwaka wa 70, ni mwaka wa kutoka. Hatutafanya kosa la baba zetu ambapo mwaka wa 70, mwaka wa kutoka ulipofika, hawakumkumbusha Bwana, hawakutafuta uso wa Bwana, hawakumlilia Bwana. Huu mwaka wa 70 ninawakusanya waombaji kutoka majimbo yote waje Kingereka, waje kwenye mto Kadiel, tuombe Mungu atimize alichoahidi. Mwaka wa 70 ni mwaka wa kutoka. Pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba kila mwaka umebebeshwa lengo lake. Usipojua cha kufanya, lengo halitatimia na mwaka utapita bila kudondosha lengo lake. Yesu anawaambia Wayahudi walioko Yerusalemu kwenye Luka 19, anawaambia hivi, anawalilia kwanza, anaulilia mji. Alipouona mji aliulilia, akiwa juu ya punda aliulilia, akasema laiti ungejua ya kupasayo kufanya kwenye majira haya, lakini kwa sababu yamefichwa kwako, tazama hautayafanya. Kwa hiyo kwa sababu hautayafanya, mabaya yatakupata Yerusalemu. Utazingirwa, utahusuriwa, milango yako itachomwa, kuta zako zitavunjwa, hekalu lako litavunjwa, Yerusalemu utapelekwa utumwani, kwa sababu haukujua majira. Sasa Danieli anasema sisi sio hilo fungu, sisi tumesoma vitabu vya Yeremia, tumejua huu ni mwaka wa kutoka. Sisi tumesoma ahadi za Bwana, tumejua mapenzi ya Mungu kwamba huu ni mwaka wa kurudi shule, huu ni mwaka wa kuingia kwenye ndoa, huu ni mwaka wa kupona ugonjwa, huu ni mwaka wa ndugu yangu kuokoka, huu ni mwaka wa mimi kupata kazi, huu ni mwaka wa mimi kuanza biashara. Nimejua mapenzi ya Mungu, huu ni mwaka kwa ajili ya ABC. Sasa ili huo mwaka udondoshe ulichopewa kwa ajili yangu, naingia kwenye maombi mwezi Januari. Mwezi Januari nitautafuta uso wa Bwana mpaka mwaka 2025 udondoshe jambo langu ambalo nimelisubiri muda mrefu na nimeshalisubiri sana. Nimekaa nikilisubiri hili jambo miaka na miaka, mwaka kwa mwaka. Huu ni mwaka wangu. Huu mwaka utatema jambo langu, hautapita bure tena. Hii kitu ya kujirudia rudia naipiga stop kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Am I making sense? Jamani, naeleweka kidogo? Kwa hiyo Danieli akaliombea lile jambo, na kweli mwaka ule ule wa 70 Mungu akanyanyua Wayunani waliokuja kuwapiga Waajemi, na Waajemi walipopigwa, Myunani akamwambia Mwisraeli, rudi nyumbani, na Danieli akawa amejibiwa maombi yake. Amen. Kwa hiyo jambo mojawapo tunalojifunza kwenye kukomboa lango la mwaka ni maombi. Sasa nakutajia hivyo vitu vinne lazima tuvifanye leo. Sasa ni saa 5:10. Nilisema nitamaliza saa 5:15. Ngoja niongeze kidogo kidogo tu ili nikupe hivyo vitu vinne. Apewe sifa Yesu. Uko tayari kuvisikia? Si umechoka kukaa kwenye nyumba ya utumwa? Haya. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Kwanza viandike. Viwili nimeviweka juu ya mstari, nimeviita, viko kwenye ofisi A, inaitwa ofisi ya kikuhani. Sadaka na toba. Nitakufafanulia. Viwili viko chini ya mstari, viko kwenye fungu B ambalo nimeita maombi ya kifalme, kwa sababu kuna ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo kuna maombi ya kikuhani na maombi ya kifalme yanayofungua mlango wa nyumba ya utumwa. Amen.
Kwa hiyo kwenye maombi ya kifalme kuna maombi ya vita kwenye malango, halafu kuna kutangaza kusudi au kuna kutangaza ushindi. Kwa mfano Musa okay, ngoja nikupe na mistari yake ili twende vizuri. Mungu anamwambia Haruni maneno haya pamoja na Moses. Mungu anamwambia Haruni na Musa maneno haya. Haleluya. Kutoka sura ya 12. Twende. 1, 2, 3. Bwana akamwambia Musa na Haruni walipokuwa wanaandaa Pasaka katika nchi ya Misri, kisha akasemaje? Mwezi huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu. Yani huu utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka wenu. Ngoja nieleze kidogo. Wakati huo Mungu anaongea na Musa na Haruni wana wa Israeli wakiwa Misri, walikuwa wanaongozwa na kalenda ya Kimisri. Kalenda ya Kimisri hatujui ilikuwa mwezi wa ngapi. Hata kama ilikuwa mwezi wa 6, Mungu anamwambia Musa, nitakachokifanya katika kuwatoa leo kwenye nyumba ya utumwa, mwezi huu wa Kutoka utakuwa ni mwezi wa kwanza kwenu. Regardless, bila kujali Misri iko mwezi wa ngapi, kalenda ya Misri iko mwezi wa ngapi, mimi nawatangazia msimu mpya. Katikati ya Misri nawatangazia msimu mpya. Katikati ya Babylon nawatangazia msimu mpya. Iwe katikati ya Roma nawatangazia msimu mpya. Kwa hiyo Mungu anaweza kutangaza msimu mpya regardless wewe uko kwenye mazingira ya kifungo kiasi gani. Kwa hiyo usikate tamaa. Apewe sifa Yesu. Katikati ya dhiki yako tarajia ukombozi wako. Kwa hiyo katikati ya kalenda ya Kimisri Mungu akatangaza mwanzo wa kalenda ya Kiyahudi. Kwa hiyo kalenda nzee kuliko zote ni kalenda ya Kimisri, kalenda ya Afrika. Kalenda ya Israeli ilizaliwa ndani ya kalenda ya Afrika. Hivi mnajua kwa Waisraeli sasa hivi ni mwaka wa 5500 sijui na ngapi. Wakati wa Roma wanahesabu 2024, maana kalenda ya sasa hivi iko mwaka wa 2024. Tunaenda 25 leo, si ndio? Lakini Wayahudi wako 5578 nadhani wako mbele. Sasa Wamisri wako mbele zaidi hata ya Wayahudi, kwa sababu kalenda ya Wayahudi imezaliwa ndani ya kalenda ya Wamisri. Wamisri walikuwa wameshaanza kuhesabu kalenda miaka mingi sana, wakiwatawala mataifa mengi, sio Wayahudi tu. Na ndani ya kalenda ya Misri inazaliwa kalenda ya Wayahudi Kutoka sura ya 12. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mfano kalenda ya Waroma, Pasaka ni mwezi wa 4. Kwa hiyo wakati wa Roma wanahesabu April, hiyo April ya Waroma ndio Januari ya Wayahudi. Yaani Wayahudi wanaposherehekea Pasaka, si Pasaka ni sikukuu ya wao kutoka Misri kwa yule mwanakondoo. Kwa hiyo Pasaka ndio mwezi wa kwanza wa Wayahudi, wakati kwa Waroma ni mwezi wa 4, April. Ndio maana haya malumbano kwamba eti malaika alimtembelea Elizabeti mwezi wa 6, malaika alimtembelea Mariamu mwezi wa 6, halafu eti Yesu anazaliwaje mwezi wa 12 kama alitembelewa mwezi wa 6? Huwa ninawaambia watu wote wanaoongeleaga hayo mambo, hamjui kalenda iliyokuwa inatumika hapo. Hii Disemba tunayoongelea leo ni ya Waroma ambayo wewe hujui kwa Wayahudi ilikuwa ni lini. Kwa hiyo usijaribu kuchanganya hivyo vitu, unawazuzua wasiojua tu, na unaleta mkanganyiko kwenye jamii kwamba inawezekana je, mimba gani ya miezi 6? Hizo ni kalenda mbili tofauti. Kalenda iliyotumika kwenye Biblia sio hii ya Waroma. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa kutokujua. Sawa. Lakini kwenye huo mwezi Mungu akawaambia ili kutoka kwenye nyumba ya utumwa, Tunalinenepesha pigo namba 10 kwa kitu ambacho hakijawahi kufanyika kwenye mapigo yoyote yaliyotangulia. Kuna mapigo 9 yametangulia juu ya nyumba ya utumwa, na bado mapigo 9 kwa Misri hayakuvunja malango ya nyumba ya utumwa, yaliishia kutingisha tu malango ya nyumba ya utumwa. Kila pigo lililopiga Misri bado halikumtoa Myahudi kwenye Misri. Mungu akasema, okay, ngoja ninenepeshe ili pigo namba 10. Ndilo pigo pekee litaambatana na sadaka. Hiyo inaitwa nguvu ya sadaka. Kwenye pigo la 10 ndipo Myahudi alihusishwa asindikize kwa sadaka ya mwanakondoo pigo namba 10. Pigo namba 10 lilifaulu kuvunja malango ya nyumba ya utumwa kwa sababu ndilo pigo pekee liliambatanishwa na sadaka. Tuseme wote, nguvu ya sadaka. Wapendwa, sadaka sio mchango kwanza. Sadaka ni kanuni ya kiroho. Kama sadaka ni mchango, Kaini na Abel walipokuwa wanatoa sadaka walikuwa wanachangia nini? Ibada ya kwanza ya familia ya kwanza duniani haikuwa na mchungaji. Ibada ya kwanza ya familia ya kwanza duniani haikuwa na jengo. Ibada ya kwanza ya familia ya kwanza haikuwa na vyombo, haikuwa na mikutano ya injili, haikuwa na yatima. Okay, Mungu alipodai sadaka alikuwa anataka wachangie nini? Sadaka sio mchango kwanza. Sadaka ni kanuni ya kiroho, wala sio ya Kikristo, ni ya kiroho. Hata wasio wa Kristo wanajua kuifanya, tena wanaifanya vizuri kuliko sisi. We unakutana na mtu kwenye biashara katoa mtoto wake, wakati wewe umetoa buku. Niambie kama mtashindana kwenye hiyo biashara. Unakutana na mtu kwenye mtaa wako katoa ng'ombe kwa mganga wa kienyeji, wakati wewe umetoa jelo kwenye kapu la sadaka. Sadaka sio mchango kwanza, sadaka ni kanuni kwanza. Mungu alitaka Kain na Abel wajue kutoa sadaka ya mazao yao, ya faida zao, ili kufungua malango ya neema msimu ujao, wiki ijao, mwezi ujao. It was a principle, ni kanuni, sio mchango. Tutafundisha siku nyingine nguvu ya sadaka. Haleluya. Au nitakuwekea kwenye flash Jumapili tutakapotoa flash kwenye somo hili, nitaweka na somo la nguvu ya sadaka kwenye flash. Apewe sifa Yesu. Wakati tunasubiri siku ambayo Mungu atatupa tujifunze hapa, anza kusikiliza kidogo. Amen. Niliwafundisha watu wa Ubungo KKT. Tumalizie sasa zile pointi 4. Amen. Mungu akamwambia Haruni na Musa, kwenye huo mwezi wa kwanza huo, kila familia ichukue mwanakondoo. Tuseme wote sadaka. Kwa hiyo sijui kama tuliwagawia bahasha jana kwa ajili ya sadaka ya kesho au huo, sijajua utaratibu uliofanyika hapa katikati. Lakini sadaka maalumu ya siku ya kwanza ya mwaka, take it very serious. Sio mchango, ni kanuni ya kumiliki msimu ujao. Amen. Ni principle ya kiroho. Tolee Bwana vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila familia ichukue sadaka ya mwanakondoo. Na akatoa maagizo pale kwamba mtamla mkiwa mmeshajifunga viatu, mmeshajifunga viuno, mmeshabeba mizigo, mmeshashika fimbo mkononi. Mkono wa kulia shika fimbo, mkono wa kushoto shika mbavu ya mwanakondoo, kula wakati umeshika fimbo ya safari. Huyo mwanakondoo asitokoswe, abanikwe. Tuseme wote nyama choma. Na wakati anachomwa, mmepaka damu kwenye milango tayari, muwe mnaoga, mnavaa. Mkimaliza kuoga kuvaa, mnarudi mnaanza kula nyama choma usiku wa manane, kuanzia saa 6 usiku kuendelea. Hayo yalikuwa maelekezo. Na asitoke mtu nje ya malango. Amen. Mimi nitapita, nitahukumu miungu ya Misri na nitavunja malango ya nyumba ya utumwa Na usiku wa leo ni usiku wa kutoka. Apewe sifa Yesu. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani umeona hivyo vitu vinne vimetajwa hapo. Mpaka hapo nadhani umeona hivyo vitu vinne. Kesho nitaendelea, nitavifafanua polepole. Lakini nilitaka uone mtatwaa mwanakondoo na huyo mwanakondoo mtamchinja, ndio toba sasa. Kwa hiyo ile damu mtaichukua, mtaipaka kwenye milango. Chochote kilichokuwa na halali kilichosababisha mlango ukatae kuwafungukia mwaka wa 400, hii toba itavunja uhalali na mtatoka usiku wa leo. Halafu mtamla huyo mwanakondoo wima. Lile neno wima maana yake mtakuwa katika hali ya maombi ya kukesha. Mtamla mwanakondoo mmesimama, asiwepo mtu anayekula amekaa, labda awe mzee. Lakini nyie wengine wote Wayahudi mtakula mwanakondoo wima. Kwa hiyo mtakuwa kwenye hali ya maombi. Amen. Ndio maana nimekwambia tutafanya toba leo kwa makosa yetu ya mwaka huu uliopita, tukiwa tumeshika sadaka mkononi. Amen. Halafu baada ya toba tutaomba dhidi ya milango iliyotufunga. Tufunguliwe. Uchumi wako ufunguliwe. Nasema afya yako ifunguliwe. Nasema watoto wako wafunguliwe. Mwenzi wako afunguliwe. Mzazi wako afunguliwe. Masomo yako yafunguliwe. Kesho yako ifunguliwe. Halafu ukishaomba tangaza. Declare. Prophesy. Musa alipomaliza maelekezo kupokea, alitoka mtaa kwa mtaa, anasema usiku wa leo ni usiku wa kutoka. Usiku wa leo ni usiku wa kutoka. Mapigo yote yaliyotangulia hayakututoa. Hili pigo lililoambatana na sadaka leo linatutoa. Kila mtu awe amefunga mizigo, kila mtu awe amefunga kiuno, kila mtu awe amefunga viatu. Leo ni usiku wa kutoka. Musa alipita anatangaza. Mungu yuko tayari kufanya anapopata neno kutoka kwenye vinywa vyetu. Mungu anamwambia Ezekieli, nataka kufufua bonde la mifupa mikavu, lakini siwezi wewe usiposema. Sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Mungu alishasema wao ndio wakatawale. Kwa hiyo Ezekieli, bila wewe mimi siwezi kufanya hili jambo, njoo nitabirie. Ezekieli akasema mifupa. Mungu anasema eti muishi. Mungu akasema thank you, haya pisha, nilikuwa nahitaji hiyo tu. Na Mungu akatumia maneno ya Ezekiel kufufua mifupa. Kwa ni lazima utangaze, lazima udeclare, lazima uprophesy. Kuna watu mnajua tu kuomba, Baba, katika jina la Yesu unikumbuke Baba. Baba ulisema ombeni lolote, Baba nisikie, nimeomba sana katika jina la Yesu Baba, bado nakuamini. Amen. Umemaliza. Mungu anategemea ukimaliza maombi ya kikuhani uinuke, uvue kanzu, uvae gwanda, urushe ndala pembeni, ufunge kitenge vizuri, uondoe stuli zote sebleni, geuza sebule uwanja wa vita, uingie kwenye maombi ya pili, inaitwa maombi ya mapambano. Hayo ni maombi ya kutabiri na kusema asema Bwana wa majeshi, mwaka huu ni mwaka wa kumaliza shule. Kila kinachozuia mimi kumaliza shule kipigwe katika jina la Yesu. Baada ya kupiga, Mungu anakuja kuthibitisha kupiga kwako. Usipovunja wewe, Mungu hawezi kuja kuvunja. Usipong'oa wewe, Mungu hawezi kuja kung'oa. Usipofunga wewe, Mungu hawezi kuja kufunga. Usipofungua wewe, Mungu hawezi kuja kufungua. Kwa hiyo anakusubiri hapa. Isaya 45:11, kwa kazi za mikono yangu asema Bwana, niamuruni. Isaya 45 mstari wa 11, kwa kazi za mikono yangu asema Bwana, command ye me, niamuruni asema Bwana. Isaiah 45:11. Tangaza, tangaza, declare. Neno la mfalme ni amri. Ni saa 5:30 sasa, tuingie kwenye kazi. Amen. Tuna nusu saa na nitakuongoza polepole. Jina la Bwana libarikiwe. Kwanza shika sadaka yako. Simama ukiwa umeshika sadaka yako. Praise team, nawaomba sasa tujiandae.
Tujiandae, tujiandae, tujiandae. Tunataka kutangaza kutoka kwetu. Amen. Tunataka kutangaza kutoka kwetu. Tumezunguka sana mlima huu. Amen. Nataka umwambie Mungu nimechoka kufeli. Sema nimechoka kufeli. Sema nimechoka kushindwa. Sema nimechoka kupatwa. Sema nimechoka kukosa kosa. Leo natoka. Sema leo natoka kwenye nyumba ya utumwa. Sema leo natoka kwenye nyumba ya utumwa. Utumwa wa madeni, utumwa wa magonjwa, utumwa wa magomvi. Leo natoka. Nilikuwa sijui, leo nimejua, leo natoka. Nataka kuchora mstari wa damu ya Yesu. Haya mambo hayatajirudia mwaka kwa mwaka. Mwisho mwaka huu. Sema wote mwisho mwaka huu. Sema kwa kumaanisha mwisho mwaka huu. Haya, simama, simama, simama. Thank you Jesus. Rabadosataya bade. Hiyo sadaka ulioshika ni kiwakilishi tu cha mwanakondoo. Amen. Ni kiwakilishi tu cha mwanakondoo. Hallelujah. There is no prayer without an altar, and there is no altar without a sacrifice. Hakuna maombi bila madhabahu na hakuna madhabahu bila dhabihu. Kwa hiyo sadaka ni kipengele muhimu sana kwenye maombi. Na hata unapokuwa huna sadaka, kuna sadaka ya mwanakondoo Yesu Kristo msalabani ambayo ilitangulia. Lazima ujue kutumia damu ya Yesu kama dhabihu unapoenda patakatifu pa patakatifu. Sasa nataka tuanze na toba. Maana yake tumechinja mwanakondoo, tuna damu yake. Tutumie damu ya Yesu ya msalaba kwa ajili ya toba pale ambapo hatukufanya tulichotakiwa kufanya, hatukuomba tulivyotakiwa kuomba. Wana wa Israeli hawakujua, kanisa la kwanza hawakujua hiyo dhana kwamba Mungu afanye jambo lote mpaka awepo mtu akumfanya afanye. Wakasikia Yakobo amekamatwa na Herode, hawakuomba. Wakabaki wanasikitika tu, wameshika tama na kusema yani dunia ina watu wabaya nyie. Anyway, Yesu alisema jipeni moyo. Yakobo akachinjwa mbele ya umati wa uwanja wa mpira. Yakobo akachinjwa kabla ya mechi. Na Herode alipoona imewafurahisha Wayahudi kuwaua Wakristo waliohama dini ya Kiyahudi, akamkamata na Petro. Waliposikia Petro kashikwa, wakasema hapana, itazidi jamani, itazidi, itazidi bwana, itazidi, tuombe, tuombe. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi, Matendo 12, na Mungu akamtoa Petro. Ina maana anampenda Petro kuliko Yakobo, au mbona akamtoa Petro akamwacha Yakobo kachinjwa? Kumbe ni utendaji wa maombi ya kanisa. Kama wangeomba hivi hivi, kumbe kwa Yakobo Mungu angemtoa pia Yakobo kwenye mikono ya Herode. Mungu hafanyi jambo mpaka mtu akumfanya afanye. Kuna mambo mengi sana yamekupata na umesingizia mapenzi ya Mungu. Kumbe Mungu hakutaka iwe hivyo. Wakati wanamzika Yakobo, si walisema Bwana ametoa, Bwana ametoa? Wakati Mungu anatingisha kichwa anasema, wapi? Wananisingizia tu. Hawajaomba. Mbona nimemtoa Petro? Msinisingizie kwamba kila kitu ni mapenzi yangu, wakati mngeomba mlikuwa mnapangua hilo jambo lisitokee, au mlikuwa mnawezesha hilo jambo litokee. Kwa hiyo twende mbele za Bwana kwa toba. Kuna mambo mengi sana tumekaa overtime, tumekaa muda wa ziada kwenye matatizo. One of the reasons, moja ya sababu ni kutokuwajibika kwetu, au hukuomba ipasavyo, au hukutoa sawasawa, au hukuamuru mabadiliko. Ndio sababu ya kwenda mbele za Bwana kwa toba. Ukigeuka na kuutazama mwaka huu unaoisha, kuna mengi yamekupata ambayo hukutakiwa kupatwa, Na kuna mengi umeyakosa uliotakiwa kuyapata, na Mungu atukuzwe. Sasa Mungu akutukuzwa kwa sababu ya felia yako. Umekaa kwenye jambo baya muda wa ziada, kama Waisraeli ambao hawakuomba walipokuwa Misri. Ndio sababu ya kusimama tufanye toba kwanza kwa yale mambo ambayo yametokea mwaka uliopita, kwa uzembe wetu, kwa udhaifu wetu, kwa kutokuwajibika kwetu. Mmenielewa jamani? Funika macho. Nasikia kuitwa na sauti yako, na sauti yako, nika safishwe kwa damu ya kwa gika kwako. Nasikia kuitwa, nasikia kuitwa na sauti yako, na sauti yako, nika safishwe kwa damu ya kwa gikwa kwako. Nimesogea, nimesogea mtini pako, mtini pako, unisafi, unisafi kwa damu ya kwa gikwa kwako. Oh, nimesogea, nimesogea mtini pako, mtini pako, unisafi, unisafi kwa damu ya kwa gikwa kwako. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimeelewa neno lako, nimeamini neno lako, na niko tayari kupokea, na niko tayari kuanza upya. Unirehemu e Bwana, unisamee e Bwana. Leo nimejua kwamba mimi na wewe ni watendakazi pamoja, na haufanyi jambo duniani mpaka awepo mtu wa kukufanya ufanye. Tazama, nimekuwa sio mwaminifu, nilikuwa sijui haya. Leo nimesikia, leo nimeelewa, leo nimeamini, na ninasikitika na ninajutia madhaifu yangu na makosa yangu, kwani yako mambo mengi yametokea maishani mwangu, yametokea kwenye nyumba yangu, yametokea kwenye ukoo wangu, yametokea kwenye nchi yangu, yametokea kwenye wilaya yangu, yametokea kwenye kanisa langu na kwenye mtaa ninaoishi, ambayo hayakutakiwa kutokea. Kama ningesimama mimi kwenye nafasi yangu ya umiliki. Unisamee e Bwana, sijajua mamlaka yangu, sijatumia mamlaka yangu, na shetani amepita katika udhaifu wangu, amefanya mambo mabaya, nami nimesingizia ni mapenzi yako. Unisamee e Bwana, kuna mambo nilitakiwa niyapate, Lakini sikuyapata, na wewe hukutukuzwa. Nilidhani ni mapenzi yako, lakini leo nimegundua kama ningesimama mahali pa mamlaka, kama ningetumia funguo za ufalme, kama ningewajibika katika nafasi yangu, nilitakiwa kuyapata, nilitakiwa kupona, nilitakiwa kubadilika, nilitakiwa kuongezeka, nilitakiwa kushinda, nilitakiwa kumaliza, lakini sikumaliza. Nilitakiwa kupokea, lakini sikupokea. Nilitakiwa kushinda, lakini nikashindwa. Unirehemu mimi, e Bwana, kwa kutokujua na kutokutenda. Lakini leo nimesikia, ninakuja madhabahuni pako, ninaomba rehema, ninaomba neema. Unisamehe e Bwana, unitakase e Bwana, kwa udhaifu wangu na mapungufu yangu, kwa makosa yangu na dhambi zangu. Nimeleta hasara kwenye ufalme wako, nimeleta hasara kwenye kanisa, nimeleta hasara kwenye familia, nimeleta hasara kwenye maisha yangu binafsi. Unisamehe e Bwana. Yako mengi mwaka huu unaoisha ulitakiwa kudondosha kwenye maisha yangu, lakini na mwaka huu tena umepita bila kuachilia kusudi lako maishani mwangu, kwa uzembe wangu, kwa uvivu wangu na kutokuwajibika kama wana wa Israeli kule Misri. Leo hii navua uzembe, leo hii navua uvivu, nabeba roho ya Daniel, nabeba roho ya Daniel, nabeba roho ya kishujaa ya kujitambua na kuwajibika vitu vilivyowatoa kwenye nyumba ya utumwa kule Babeli. Walijitambua, waliwajibika, wakaomba juu ya ahadi ya Bwana ya mwaka wa 70 na ukawatoa. Baba, ninavaa roho ya Daniel, roho ya maombi, roho ya bidii, roho ya kujitoa kwa ajili ya kusudi lako. Nisifanye makosa niliyofanya mwaka huu. Ninapoingia mwaka mpya, nivae roho ya bidii na kuwajibika, roho ya kujitambua na roho ya uaminifu. Unirehemu e Bwana. Ninaomba damu ya Yesu inenayo mema kuliko damu ya hukumu. E Bwana, sikia sauti ya damu inayolia kwa niaba yangu na makosa yangu na madhaifu yangu. Usitazame udhaifu wangu mimi, tazama sauti ya damu ya Yesu. Tazama sauti ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya sisi wakosaji tulioleta hasara kwenye ufalme. Uturehemu e Bwana, unirehemu e Bwana, kwa sababu ya damu ya Yesu. Nisamehe e Bwana makosa yangu yote, madhaifu yangu yote, mapungufu yangu yote. Ninapovuka mwaka usiku wa leo, sitaki kuvuka na tabia mbaya, sitaki kuvuka na udhaifu wowote na uovu wowote na makosa yoyote na dhambi zozote. Katika jina la Yesu nakataa kila roho ya uasi, kila roho ya uovu, kila roho ya udhaifu, kila roho ya uzito wa kutokuwajibika. Ninakataa, ninavua, ninakataa, sitavuka nazo kuingia mwaka mpya. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Ichore mpaka, ichore mpaka utakaozuia uzembe wote, uovu wote, usivuke na mimi katika mwaka mpya. Nibebe msimu mpya na tabia mpya na mwenendo mpya na fikra mpya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unirehemu na kusihi kwa ajili yake Yesu. Unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kwa kutokujua, katika jina la Yesu. Takasa roho yangu e Bwana, takasa nafsi yangu e Bwana, takasa mwili wangu e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafungua moyo na kukaribisha Yesu, ingia ndani yangu, uwe Bwana wangu na Mwokozi wangu. Kuanzia sasa ninakuamini moyoni, ninakukiri kwa kinywa. Ee Bwana Yesu, uniokoe, unitoe mautini, uniingize uzimani, niweze kutembea na wewe katika upya wa maisha, katika mwaka mpya na msimu mpya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kunitakasa. Ninapokea kwa shukrani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea kwa makofi mengi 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 mengi. Hapana, ongeza makofi na shangwe. Rehema zake ni mpya kila asubuhi. Yes Lord. Tumia maneno yako binafsi kwa dakika moja, mwambie Bwana Yesu asante. Asante kwa rehema, asante kwa neema, asante kwa msamaha, asante kwa damu yako, asante kwa damu yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa baraka zako, asante kwa baraka zako, asante kwa neno lako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa uponyaji. Nikigeuka na kuangalia nyuma, ninaona wema wako katika mwaka huu unaokwisha. Ninaona wema wako, ninaona fadhili zako, ninaona baraka zako. Umenipigania, umenitetea, umenishindia. Asante Yesu, umenikomboa uhai wangu na kaburi, umeniponya nilipougua, ulinifadhili nilipoishiwa. Baba, ninakubariki, ninakutukuza. Baba, ninasema asante. Umenipa nchi nzuri ya Tanzania, nchi isiyo na vita, nchi isiyo na machafuko. Hatukimbii, hatujifichi, tunakuabudu kwa uhuru namna hii na kufanya shughuli za maendeleo. Baba, asante. Asante kwa nchi nzuri, asante kwa serikali yetu kuu, asante kwa serikali ya mtaa, asante kwa kanisa, asante kwa viongozi wa kanisa, asante Bwana kwa ajili ya wazazi, asante Bwana kwa ajili ya wazee wa ukoo, asante Bwana kwa ajili ya familia yetu, asante Bwana kwa ajili ya watoto uliotupa, asante Bwana kwa ajili ya ajira, asante Bwana kwa ajili ya biashara, asante Bwana kwa ajili ya kazi ulizotupa, asante Bwana kwa ajili ya nguvu na afya. Maneno yetu hayatoshi kueleza, maneno yetu hayatoshi kueleza shukrani tulizo nazo. Rebosa hataya badela babaya oria badori abadosa kari abadesala. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuabudu we Bwana. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa katika jina la Yesu. Rapasakataria badesataya oria badesataya. Asante kwa ajili ya baraka zote, asante kwa ajili ya msamaha. Mara nyingi nimekosea, badala ya kuniadhibu, rehema zako zimenifunika. Umenirehemu, umenisamehe Bwana. Baba, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa baraka zako e Bwana.
Asante kwa ajili ya rais wa nchi. Asante kwa ajili ya makamu wa rais. Asante kwa ajili ya waziri mkuu. Asante kwa ajili ya naibu waziri. Asante kwa ajili ya mawaziri wote na manaibu waziri na makatibu wa wizara na manaibu na wakurugenzi na mameneja, wakuu wa idara, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Asante Bwana kwa ajili ya madaktari. Asante Bwana kwa ajili ya walimu. Asante Bwana kwa ajili ya mainjinia. Asante Bwana kwa ajili ya askari polisi. Asante Bwana kwa ajili ya wanajeshi. Asante Bwana kwa ajili ya manesi. Asante Bwana kwa ajili ya majaji na mahakimu. Asante Bwana kwa ajili ya wakulima na wafanyabiashara. Asante Bwana kwa ajili ya watenda kazi wote, hata kwa ajili ya mafundi na wasaidizi wa kazi. Jina lako libarikiwe. Asante kwa ajili ya nchi nzuri na rasilimali zake na utajiri wa amani, amani tulionayo katika nchi. Asante kwa ajili ya kanisa. Asante kwa ajili ya wokovu unaohubiriwa waziwazi. Asante kwa ajili ya uamsho. Jina lako libarikiwe. Umetupa maaskofu, umetupa wachungaji, umetupa walimu, umetupa manabii, umetupa mitume, umetupa waombaji, umetupa waimbaji na wanamuziki na wahudumu mbalimbali. Baba, tunasema asante kwa baraka zako, asante kwa wingi wa fadhili zako. Maneno yetu hayatoshi kueleza, lakini mikononi tumeshika matoleo. Rebosa kataya badesa lalai. Pokea sifa, pokea tukuzo, pokea heshima. Oh yes. Rebosa kataya badesa la. Rebo shataya bade. Le baba baba ya sataya. Umetukomboa kutoka kwenye nguvu za giza. Umewaokoa watu wengi mwaka huu katika mikutano na huduma za kiroho zilizofanyika. Asante kwa kazi ya msalaba. Asante kwa ushindi uliotupa msalabani dhidi ya nguvu za giza na wachawi. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa ushindi uliotuandalia hata katika mwaka unaokuja. Asante kwa neno lako la kutuvusha mwaka, kwamba usiku wa leo ni usiku wa kutoka kwenye nyumba za utumwa. Kila mmoja wetu katika namna yake amekuwa akipambana, amekuwa akipambana, amekuwa akipambana katika jina la Yesu. Amen. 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 Tufanye vita kwa dakika 5. Tufanye vita kwa dakika 5. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninasimama sasa kwenye nafasi yangu ya kimamlaka kama mwana wa Mungu niliyepewa funguo, funguo za ufalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa neno la Yesu na kwa roho wa Yesu na kwa jeshi la Yesu, ninasimama sasa kwenye nafasi yangu ya mtendakazi pamoja na Mungu. Imeandikwa, imeandikwa, nikifunga vinafungika, nikifungua vinafunguka. Katika jina la Yesu ninafanya vita, ninafanya vita katika ulimwengu wa roho juu ya kila lango, lango la nyumba ya utumwa lililosimama Ili kuzuia baraka zangu za kila mwaka. Leo kwenye lango la mwaka ninasimama kufanya vita. Ninatangaza vita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu iliyopakwa kwenye malango ya nyumba ya utumwa na Israel wakatoka. Ninatangaza kutoka kwenye nyumba ya utumwa kwa sadaka hii na maombi haya ninayoyaunganisha na ile sadaka ya Kalvari ya damu ya Yesu. Ninapaka damu ya Yesu kwenye malango ya nyumba ya utumwa, juu ya uchumi wangu, juu ya afya yangu, juu ya familia yangu, kwa jina la Yesu, juu ya mahusiano yangu, kwa jina la Yesu, juu ya ajira yangu, masomo yangu, mipango yangu, imani yangu, kwa jina la Yesu ninapeleka damu, kwa jina la Yesu ninapeleka damu, damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, wakamshinda yule joka kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la kinywa chao. Nami kwa damu ya Yesu na kwa neno la kinywa changu ninatangaza kila mlango wa kuzimu hautanishinda, kila mlango wa kuzimu hautastahimili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vunjika kila lango lililowekwa katika roho ili kuzuia maendeleo yangu ya kiroho, ya kiafya, ya kiuchumi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia, vunjika. Imeandikwa Isaya 45, asema Bwana wa majeshi, nitatangulia, nitavunja vunja milango ya chuma, mapingo ya shaba, sawa sawa na neno la Bwana. Bwana wa majeshi, tangulia mbele yangu mwaka 2025, vunja vunja malango ya chuma, mapingo ya shaba yanayozuia maendeleo yangu kiroho na kimwili, kwa jina la Yesu, vunjika, vunjika kila lango lililoshika uchumi wangu, afya yangu, mahusiano yangu, shule yangu, ujenzi wangu, biashara zangu, kwa damu ya mwanakondoo, vunjika, vunjika, vunjika. Ninavunja, vunja, vunja kwa jina la Yesu. Endelea, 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 endelea. Piga, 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 piga. Ninavunja kila malango ya nyumba ya utumwa mbele yangu. Ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti. Omba kwa kumaanisha. Wewe ndio umekaa utumwani muda mrefu. Rebo sakataria bado sataya leka sakataria bade. Vunja, vunja, vunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh yes. Rabaze kataria badosata. Malaika waliomtoa Petro gerezani watangulie mbele yako sawa sawa na neno lako. Yes, tamka, tamka, tamka kuvunjika, tamka kuvunjika. Kila milango ya kuzimu vunjika. Imeandikwa, milango ya kuzimu haitanishinda. Oh, ninavunja kila lango lililozuia uchumi, kila lango lililozuia uponyaji, kila lango lililozuia wokovu, kila lango lililozuia maendeleo. Vunjika Vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, na Bwana atanitolea hazina, na Bwana atanitolea hazina, hazina zangu za gizani. Yes, ninapokea utajiri wangu, afya yangu, ponyaji wangu, mwenzi wangu, mtoto wangu, kazi yangu. Anza kukiri, anza kukiri, anza kukiri. Tangaza, tangaza, tangaza. Napokea, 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 napokea ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana. Napokea ahadi ya Bwana kwenye afya kwa mwaka huu. Napokea ahadi ya Bwana kwenye uchumi mwaka huu. Napokea kile ambacho mwaka umebeba, hautazuilika kwa jina la Yesu. Anza kukiri mtu wa Mungu, anza kukiri mtu wa Mungu, anza kupokea, anza kupokea. Bado dakika 2 tuanze kushangilia. Bado dakika 2 tuanze kushangilia. Tabiri, tabiri, tabiri. Prophesy, tangaza wema, tangaza ahadi, tangaza mapenzi ya Bwana. Tangaza, tangaza. Mwaka huu unaokuja ni mwaka wa kurudi shule. Mwaka huu unaokuja ni mwaka wa kupata mtoto. Mwaka huu unaokuja ni mwaka wa kupata kazi. Mwaka huu unaokuja ni mwaka wa kuingia kwenye ndoa. Mwaka huu unaokuja ndugu yangu huyu ataokoka. Mwaka huu unaokuja ni mwaka wa kuzidishwa. Oh yes, prophesy. Tangaza kwa imani. Tangaza kwa imani. Yes, tabiri, tabiri, tabiri. Hata kama hali ulionayo ni ya mifupa mikavu, Bwana anaweza kufufua mifupa. Rebeza kataya badela. Tabiri, tabiri, tabiri mema. Bado dakika moja. Oh yes. Reposa kataria badela. Eria badosha taya. Lekarabadeza hataya. Nani yuko kwenye kengele kule nyuma? Oh, mtukuze Bwana, mtukuze Bwana. Mtukuze Bwana, mtukuze Bwana. Mtukuze Bwana, mtukuze Bwana. Mtukuze Bwana, mtukuze Bwana. Piga kengele, piga kengele, piga kengele. Piga tarumbeta, piga tarumbeta, piga tarumbeta. Piga miluzi, piga vigelegele. Oreposekete. Orebosokoriabade. Tangaza mwaka wa kuzidishwa, tangaza mwaka wa kupona, tangaza mwaka wa wokovu, tangaza mwaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Rebazaka, praise team, praise team, praise team. Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Gonga kengele kule nje. Rebo sakata yabade. Litukuze jina la Bwana. Praise team. Reba zakatari yabade. Aliabadera badera. Weka wimbo wa praise. Yes. Makofi. Yes. Makofi. Yes.
Yes.
Makofi. Yes. Hallelujah.
Yes. Yes. Eh. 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 Eh.
Hallelujah, hallelujah.
Mambo.
Sawa. Yeah.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Miluzi, miluzi, miluzi. Makofi, makofi, makofi.
Mambo sawa sawa.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Mambo sawa sawa. Tukiwa enzini, mambo sawa sawa.
Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Haya, tusikilizane, tusikilizane, tusikilizane.
Yes.
Haleluya. Amen. Tarumbeta, haleluya. Gonga na watu watano, mwambie heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya. Mambo sawa sawa, twende.
Mambo sawa sawa.
Salimia watu, salimia watu, salimia watu.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Twende, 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 twende. Ngoma.
Sema mambo, mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa. Yesu, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Hey! Sema mambo, mambo sawa sawa, mambo sawa.
Yes, Lord. Hallelujah. Yes.
Yesu, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Hey! Sitaogopa, mimi ninaye Yesu.